Na washikadau katika sekta ya utalii na wafanyabiashara katika kaunti ya Kwale wametaka maandamano yanayofanyika kote nchini kutekelezwa kwa njia ya amani ili kuzuia vurugu na uharibifu wa mali. Kulingana nao, kaunti ya Kwale inategemea sana utalii na iwapo wahuni wataingilia maandamano hayo na kuzua fujo, huenda sekta hiyo ikapata pigo kubwa. Aidha, wanasema ni sharti vijana wa Gen Z wanaongoza maandamano hayo wahakikishe hakuna wahalifu walio na malengo tofauti na yao miongoni mwao.
Sawa.
We've seen the tone has been set by Nairobi, where our young children have been walking with only their phones and the flag of this country. And that has brought attention to the whole world, and Kenya has become like the beacon and the benchmark of peaceful demonstrations. What we are saying no to is those elements of violence, because violence begets violence, and that is not how we can run this nation.
What we are trying to put through to our youth, there is nothing wrong with demonstrations, but make it peaceful. It has to be within the limits of the security, such that we ensure there is continuity. Kwa wale wote wanakaa hapa hivi, we all need peace. We need Kwale today, tomorrow, and many other years to come. All what you're asking is, as you handle your events, make them peaceful.
Mimi Gen Z vijana youth na wasapoti kwa mienendo yao, lakini juzi yale tuliona Kwale wakati walifanya maandamano ya amani, lakini vijana wengine ambapo hawana nidhamu wakaingilia wakaharibu biashara ya wenzetu.